Uhali gani mtazamaji, popote pale unapoendelea kuitazama habari Clouds kupitia Clouds TV. Karibu kwenye taarifa za viwanjani. Jina langu ni Priska Kishamba. Na tuanze taarifa za viwanjani na zile za kitaifa. Insta United hii leo imefanya mchujo wa wachezaji ambao itawatumia kwenye michuano ya Ndondo Cup mwaka 2022, ambapo kocha mkuu wa timu hiyo Melis Medo amesema mchujo umekwenda vizuri. Na kwingineko, timu ya taifa ya Tanzania ya wasichana wenye umri chini ya miaka 17 Serengeti Boys imeendelea na mazoezi yake visiwani Zanzibar kujifua katika mchezo wa marudiano dhidi ya timu ya taifa ya Burundi Mei Mosi. Taarifa zaidi na mwenzetu Anisia Sylvester.
Timu ya taifa ya wasichana wenye umri chini ya miaka 17 Serengeti Girls wameendelea na mazoezi kwenye uwanja wa Amani Zanzibar kujiandaa na mchezo wa marudiano dhidi ya Burundi kufuzu kombe la dunia utakaochezwa Mei 1 mwaka 2022. Akizungumza katika mazoezi ya timu hiyo, kocha mkuu wa Serengeti Girls Bakari Shime amesema maandalizi ya kuwavaa Burundi yanaendelea huku matarajio makubwa yakiwa kutokana na morali inaonyeshwa na wachezaji wake.
Tumeanza rasmi programu yetu ya kujiandaa kwa ajili ya mchezo wa marudiano dhidi ya Burundi. Kwa hiyo Watanzania cha kwanza watarajie kwamba tutacheza kwa lengo la kuwatoa Burundi. Hilo walitarajie kwa sababu hatuwezi kufika hiyo level inayokuja bila kuwatoa Burundi. Tunawatoaje? Hicho ni kitu kingine, kwa maana kwamba tunamtaja magoli 4. Tunaamini kabisa wana mlima mrefu wa kupanda. Tunahitaji magoli kadhaa tu hapa ili kuongeza mlima ambao wako nao and then tuwatoe nje na tuweze kusonga mbele.
Licha ya kuwa mbele dhidi ya Burundi katika mchezo wa kwanza, Serengeti Girls inahitaji kushinda zaidi ili kutengeneza mazingira mazuri zaidi ya kufuzu kwa michuano hiyo. Na timu ya Insta United leo imefanya mchujo wa wachezaji ambao itawatumia kwenye michuano ya Ndondo Cup mwaka 2022, mchujo ambao umefanyika katika uwanja wa Gwambina Lounge Temeke, zoezi ambalo limesimamiwa na kocha mkuu wa timu hiyo Melis Medo.
We came to help, we came to discover, we came to teach. Even if you are not be selected with Insta United, we're still going to give you enough information to help you. We still care. Today, I actually, you will be surprised. I found like 10 players better than a lot of Premier League players. Sure? Yes. Yes, there is nothing wrong with it, I swear. And it was beautiful. And they are young.
Miongoni mwa waliofika kutazama mchujo huo ni afisa habari wa Yanga Sports Club Hassan Bumbuli pamoja na mtendaji mkuu wa Mbeya Kwanza Gideon Ngereza. Wameeleza namna ambavyo Ndondo Cup imekuwa ikitoa fursa.
Ndondo Cup ni platform moja kubwa sana kwa mpira wetu wa Tanzania. Mimi mwenyewe binafsi kama CEO wa Mbeya Kwanza, kuna wachezaji ambao tuliwapata kupitia mashindano ya Ndondo Cup ya msimu uliopita. Timu ambayo ilikuwa mabingwa Vifundo, na mchezaji pale nilimchukua Ibrahim Koba ambaye alikuwa mfungaji bora, sasa hivi niko naye Mbeya Kwanza.
Hichi anachokifanya Insta United ni kitu ambacho sio tu cha leo, ni kwamba kitabaki pia kwa hawa vijana watakapokuwa wameondoka. Wale ambao watashindwa watachukua haya waliokuwa wanafundishwa hapa kwenda kuyatumia katika maeneo mengine kwa ajili ya kukuza na kuendeleza vipaji vyao.
Mchakato wa uchukuaji fomu ya ushiriki wa Ndondo Cup kwa mwaka 2022 bado unaendelea kwa zile timu zinazohitaji kushiriki. Zoezi litatamatika Aprili 30.
Waswahili wanasema haya haya kumekucha, asiye na mwana abebe jiwe. Michuano ya Ndondo Cup mwaka 2021, hamasa kubwa inaonekana kuanza katika hatua za awali. Kila laheri kwa timu zote shiriki kwenye michuano hiyo kwa msimu huu, mtazamaji. Na sasa tutazame taarifa za viwanjani kimataifa. Kocha wa timu ya Manchester City Pep Guardiola anaamini historia inayobeba zaidi Real Madrid, lakini soka ni mchezo wa 11 kwa 11. Kwingineko, klabu ya Manchester United inapambana kumnasa Frenkie de Jong kutoka FC Barcelona. Taarifa zaidi na Yahaya Njenge.
Michuano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya hatua ya nusu fainali itaendelea usiku huu kwa mchezo mmoja ambapo matajiri wa Manchester City watawakaribisha Real Madrid katika uwanja wa Etihad. Kocha wa Manchester City Pep Guardiola amesema anajivunia kufika hatua hii kwa mara nyingine na anaamini tayari kuna mengi wamejifunza kama timu kwa kufika hatua hii mara kadhaa. Kama tukiamini katika historia, basi wapinzani wetu tayari wameshashinda mchezo, lakini kwa kuwa soka ni mchezo wa watu 11 dhidi ya 11, naamini tunayo nafasi ya kushindana. Ni maneno ya Pep Guardiola. Kwa upande wake, kocha wa Real Madrid Carlo Ancelotti amesema watu wengi wa mpira wamesema kuna timu mbili katika hatua ya nusu fainali ambazo hazikutarajiwa kufika, zikitajwa Real Madrid na Villarreal. Sina shaka yoyote tutajaribu kushindana na Man City kama tulivyoweza kushindana na timu ambazo zilipewa nafasi kubwa kuliko sisi katika hatua zilizopita. Mchezo baina ya Manchester City na Real Madrid utapigwa majira ya saa 4 kamili za usiku kwa saa za Afrika ya Mashariki. Na Manchester United iko tayari kumtoa Alex Telles na Marcus Rashford ili kupata saini ya kiungo wa Barcelona Frenkie de Jong. Taarifa kutoka England zinasema tayari kocha mpya wa klabu ya Manchester United Erik ten Hag ameanza harakati za kujenga kikosi kwa kuanza kutafuta wachezaji wapya ambao anaamini wana uwezo wa kumudu falsafa yake ya soka. Frenkie de Jong ni miongoni mwa nyota waliowahi kufanya kazi kwa mafanikio chini ya kocha Ten Hag kwenye klabu ya Ajax Amsterdam. Kwa mujibu wa baadhi ya vyanzo kutoka Hispania, Barcelona inataka pauni milioni 70 ili kumruhusu de Jong kwenda United.
Taarifa hiyo mtazamaji inatufikisha mwisho wa taarifa za viwanjani kimataifa, lakini zaidi ndio mwisho wa habari Clouds usiku wa leo. Na kushukuru sana kwa kuwa nasi mtazamaji kuanzia mwanzo mpaka hivi sasa. Kwa taarifa mbalimbali na breaking news, usisite kutembelea akaunti zetu za mitandao ya kijamii. Kwa niaba ya mwenzangu Haris Kapiga, mkalimani wetu wa lugha ya alama Fausta Sarakana na wale wote waliohusika kukujia kwa habari Clouds usiku wa leo. Jina langu ni Priska Kishamba na kutakia utazamaji mwema.